John Muriithi, mfanyabiashara ambaye yuko kizuizini kwa kosa la kuuza pombe ya mauti iliyogharimu maisha watu 17 katika kaunti ya Kirinyaga, sasa atabakia korokoroni hadi siku 60 zaidi. Mahakama ya Kerugoya imekataa kumwachilia kwa dhamana, ikisema kuwa kuachiliwa kwake kutahujumu uchunguzi. Martin Macharia na mengi zaidi.
Katika mahakama ya Kerugoya ya kaunti ya Kirinyaga, mmiliki wa baa iliyohusika na tukio la uuzaji wa pombe haramu iliyogharimu maisha ya watu 17 atasalia korokoroni kwa muda zaidi. Mahakama Kuu kupitia Jaji Richard Mwongo imetoa agizo John Muriithi na washukiwa wenza wa tukio hilo wasalie kizuizini kwa siku 60 au 90 kuruhusu uchunguzi wa tukio hilo umalizike.
Ordered that the evidence of the seven witnesses will be fast-tracked within the next 60 to 90 days. The bond application shall be reconsidered thereafter.
Mnamo Machi 14 mwaka 2024, John Muriithi akiwa na wengine wawili na maafisa wanne wa polisi walitiliwa nguvuni baada ya pombe waliouzia wakazi kusababisha vifo na kuacha kadhaa na upofu eneo la Kangai na Kandogu.
The accused is a flight risk and was arrested at Sagana as he was trying to escape after the incidences were reported. The accused is at risk of being lynched by irate members of the public and that his residence and other properties were burnt down by those members.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kiamashiri kwa jina Francis Mutethia, Alan Chalo Kimanzi, Brian Kariuki na afisa wa zamani mkuu wa kituo Kennedy Mugambi, kila mmoja alipewa dhamana kati ya shilingi 500,000 hadi milioni 1 kila mmoja.
At this point, he be kept in an environment of absolute safety in light of the IO's affidavit. Prepared to retain the bail application as pending until after the hearing of the seven witnesses who were identified by the state as crucial, and who may be easily interfered with as they are all blind. The application for bail is not dismissed, but may be concluded after the hearing of the aforesaid seven witnesses.
Martin Macharia, LOOK UP TV.